Mstari na kukupatia zawadi. Anza sasa. Na huku hayo yakijiri, tuende moja kwa moja katika taarifa yetu ya kwanza, ambaye huyu kocha wa timu ya taifa soka Harambee Stars miaka ya 60 ile, Marshall Mulwa, amejipata katika maisha, yani maisha duni ama maisha ya kawaida, ingawaje yeye mwenyewe anasema kwamba ameridhika, hana tabu. Na huku baadhi ya washikadau wengi wakisema kwamba ni mtu ambaye alitumikia Kenya na yeye ni shujaa, kwa nini aishi maisha yale? Moses Wahisi anatusimulia zaidi baada ya kusafiri hadi kule Kitengela kuthibitisha hali ya kocha huyu Marshall Mulwa.
Mkufunzi wa zamani wa Harambee Stars Marshall Mulwa amekuwa akiishi maisha ya upweke katika eneo la Kitengela tangia mwaka 2016, ikiwa ni baada ya kurejea nchini kutoka Dubai. Mke wake na watoto wake wavulana wawili nao wakaasi Kenya na kuelekea Marekani, huku Mulwa akisalia kuandamwa na uchochole.
Likeness. And so he uses us.
Na hapa pakawa makao yake makuu.
Look at this. Unaona nini? Provision. This is the Lord's provision. Unaona nimekunywa maziwa namna gani?
A lot of packets of milk. What is the story behind the perfect packet of milk?
The Lord is the Lord who feeds us. Amen. And this is, I like milk, and the milk kept on coming. I didn't ask anybody. Please, I didn't ask anybody to give me milk. No. The milk does what? Na kuna watu ambao they have everything, lakini hawezi kula nini? Hawezi kula chakula. Kuna watu hawezi kunywa maziwa. Kuna watu hawezi kula chumvi.
Katika zama zile alipong'aa kama mkufunzi, Mulwa aliongoza Kenya kutwaa mataji matatu ya CECAFA mtawalia, ikiwa ni mwaka 1981, 82 na 83. Kocha Mulwa alihamia Dubai mwaka 2000 na akawa mkufunzi wa kutajika Uarabuni. Lakini je, alijipanga vipi kwa maisha baada ya kustaafu?
Saving is not your money. One should be able to save. But you see, this money is meant to be, we are supposed to help one another, to help one another, to give. Okay? The money at the end of the day belongs to who? To God.
Maisha ya Mulwa ni dhahiri kwamba mkata hana kinyongo. Katika hali yake bado anakiri kwamba hajataabika.
That is why everybody leaves. It doesn't matter how much money they have. Everything they leave it where? Here. Nobody goes with it anywhere.
Na hajakosa wasamaria wema. Benson Mushoki, kiongozi kanisani, pamoja na Pamela Akinyi, mshiriki mwenza, huhakikisha Mulwa hakosi chakula, pahala pa kujistiri na hata rafiki.
We will feed Mzee Mulwa. Me personally, I don't feel any pain. I don't feel any burden. I'll feed him. I'll feed him the way I feed my children, the way I feed my workers. Whatever my workers will eat, we will eat together. But let Mzee Mulwa be somewhere that when the young people see him, they copy the example. Because he's a disciplined man and he's very strict.
Yaani hiyo nyumba alikuwa anaita palace. Mimi nikaenda kwake, lakini nilipoingia kwake nikastaajabika sana kwa vile niliona nyumba iko kanyumba kadogo kama mabati, kanyumba hakana mambo mazuri, kwa sababu hata hali ya tuseme hali ya mavazi, hali ya vile nyumba imekaa haikuwa mzuri. Na kutoka hapo nikajitwika mzigo wa kujua hali yake hata ya chakula, na wakati mwingine nikiona mavazi yake imefanya mimi namtafutia nguo, na tukazidi kukaa na yeye, tukafikiria tumtafutie nyumba, hata kama si kubwa, lakini sisi nyumba anaweza kuchaji simu yake, iko na maji ndani, it's a bed sitter. Na siku 5 ama 6 zimeisha, Tuimuhamisha.
How do I look?
Na hivi sasa hali inapata nafuu. Dakika kadhaa tu baada ya kutembea kutoka makao yake ya zamani, Mulwa anajivunia makao yake mapya.
You can look at this.
Anasalia kuwa mcheshi mwenye bashasha na kamwe kwake shukrani haitimidhili.
It is, you look at it. It looks beautiful. It's wonderful. The Lord is the one who directs our steps. So I'm in the right place at the right time. And any direction that comes from the Lord, it is done.
Anawakumbuka peupe vigogo waliochezea Kenya ikiwemo Mahmoud Abbas, Bobby Ogolla, Josphat Mulira na Dr. Joe Masiga. Magwiji katika kikosi chake kilichotoa ubingwa wa CECAFA mwaka 1983.
It's a wonderful time that I will always remember. Sometimes it with emotions. Yes, it was a wonderful time. Players devoted to represent Kenya. And oh, it was wonderful. Because we were one. We were one.
Muda mchache tu baada ya kumbukumbu hizo, na mshawishi kwa matembezi mafupi, na kamwe hakutaraji kuwaona vigogo aliowaongoza katika kikosi cha Kenya. Mwite Babe Bobby Ogolla na Josphat Mulira, wachezaji wa zamani waliompa furaha za mazile, na leo ingawa anabubujikwa na machozi ni ya furaha.
Sorry, sorry, sorry. $6 million. You are the blessed of the Lord. Yes, yes, ametuweka hai. Thank you so much. Thank you so much. Oh, yeah.
Ingawa sio kwa sababu za kuridhisha, vigogo hawa wanakutana baada ya miaka kadhaa. Hata hivyo, wachezaji wake wa zamani wanataraji hali yake ingekuwa bora.
Come up and bless him. Let us see our coach become strong and he can speak his mind to us because the old people speak good things.
Being a coach is even more stressing than being a player. And for him to have been led us to three trophies in a row, I think that is a great achievement. No other Kenyan coach has done that. And I think the coach deserves better for what he has done for this country. He's a hero.
Hii siyo hali nadra katika ulingo wa wanaspoti nchini. Baada ya kung'aa katika zama zao, baadhi ya wanaspoti hujipata katika maisha yaliyorindimwa na umaskini. Na ni muhimu iwapo wanaspoti watajifunza kutokana na maisha ya mzee Marshall Mulwa.
People make mistake in life, but tukiangalia from that mistake, what can we do to rectify? Juu mimi ningeomba sana as Kenyans, Mulwa aliwin 3 CECAFA, but if he can try and come together, give him a business, organizing for him a house somewhere, with whatever he has done to us, we Kenyans, we can do that.
Kwa Mulwa maisha ni shwari tu, maisha ambayo huenda yakajaribu kumponda, lakini anasalia kuwa na imani.
What is better than good health? What is better than good health? Yeah. I have stayed in 5-star hotels. What? And the Lord says, in everything give thanks. The Lord has taken care of me. I have seen good things. Even if somebody came threatening death and what have you, you cannot leave these ones. I have seen the love of God. I have seen the love of God with my naked eyes.
Lakini hiyo siyo hali ya Mulwa ambaye ingawa ana upungufu wa fedha, anasalia kuwa mkomavu akilini.
Niko na ufunguo.
Kumbuka, ni kigogo ambaye aliwahi kuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa soka nchini Kenya. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Taarifa ya kugusa moyo, ya kusisimua, ndiposa inakuja ile taswira unajiuliza, nafaa ujiulize wewe kama binadamu, mafanikio ni nini? Ni mali na kuwa na majumba ama ni moyo kuridhika? Marshall Mulwa Moyo wake umeridhika kama unavyomsikia. Na baada ya taarifa ile, baada ya Moses Wahisi kufika katika eneo lile la Kitengela na kuandaa taarifa yake, huyu kocha wa zamani wa Harambee Stars, msafara wa Mike Mbuvi Sonko, gavana wa Nairobi, ulifika kule mchana wa leo na kumsaidia bwana huyu na bidhaa pamoja na chakula na vitu vingine vya kimsingi. Tazama taarifa hii, Marshall Mulwa akipokea usaidizi kutoka kwa Sonko.
Kama miezi 7 8 ikaisha pia. Gavana alituamkia asubuhi akasema tukimbie huku tukuje tuangalie Coach Mulwa nini anahitaji na tuweze kumsaidia. So tumemletea chakula ambayo itamkimu kwa muda wa miezi 7 9. Tumemletea chakula ya kutosha, tumemletea pia hizi tracksuit za kufanya mazoezi, tumemletea pia hizi mipira za kufanya mazoezi, na pia mumeona mahali alikuwa anaishi pale kwa ile nyumba ya mabati. Tumeweza pia kumtoa hapo, tumemleta kwa hii nyumba mzuri, na hii padlock ni yake, hii ni ya nyumba mpya coach. Na pia governor amesema tukulipie nyumba miezi 6. Na pia chakula ikiisha una feel free kupiga simu, tutakuachia simu yetu. Chakula ikiisha tunaweza kuwa tunakuongezea. Hii ni pesa ya miezi 6, shika coaches. Hiyo ni tumeambiwa na Governor Sonko tukulipie miezi 6, na tunaendelea kusimama na wewe kwa njia zozote zile. Ukiwa
Unapoona bila shaka unaamini na msaada ule amepata Marshall Mulwa. Ni taarifa sasa hivi ya kutia moyo kwelikweli kwa kocha huyu ambaye alikuwa ameachwa amekaa katika upweke na nyumba ile ya mabati, lakini sasa mambo